Mjue sana Mungu ili uwe na amani na hayo mema yote yatakujia. Soma hiyo Waamuzi.
Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo.
Yes, watu 1,000 kwa taya la punda. Taya la punda lako ni lipi? Ni hicho ulicho nacho. Kuna kitu unacho wewe unajidharau. Mwombe Mungu akupe hekima juu ya kitu ulicho nacho. Mungu akupe hekima. Pengine umemaliza chuo. Kuna vijana saa ingine saizi wanamaliza chuo, halafu ile elimu ya chuo haitumii. Unaweza ukajiajiri kwa ile elimu na ukapata mamilioni ya pesa. Pesa chuo na unasubiri tu ajira. Ajira siku hizi ngumu sana, ajira ngumu. Ndio unakuwa wimbo wa ajira ngumu. Sasa Mungu atajibu nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umeshakiri. Unachokikiri ndicho kitatokea. Unakiri hamna, si pesa siku hizi hamna. Hamna. Wewe. Wako watu wameanza na mitumba na wamefika juu. Wako watu wameanza na kitu kidogo wako juu. Wako watu wameanza na kuuza uji, anatembeza uji, baadaye amejenga nyumba, baadaye amejenga gorofa. Inawezekana. Lazima uwe na bidii, lazima uwe na ujasiri, lazima umwamini. Namba moja, hekima zote ziko kwa Mungu. Lakini ukidharau hekima ya Mungu hutafika mbali. Kwanza ni hekima. Mwombe Mungu akupe maarifa, akupe maarifa, akupe nini? Ubunifu. Moja ya shida elimu ninayoona sasa hivi, vijana wengi wanatoka shuleni sio mbunifu, hawezi kubuni. Ubunifu ni moja ya kitu kikubwa sana. Na lakini leo ukiona saruni pale na wewe saruni, ukiona pale genge na wewe genge. Buni, omba Mungu anaweza kukupa kitu cha kwako special. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu la sivyo Mungu angeumba watu wanafanana sura. Watu wako tofauti, huyu na huyu. Hata unawakuta wengine mapacha lakini sura tofauti. Ni namna Mungu alikuleta duniani tofauti na mtu mwingine. Umekuja duniani kwa makusudi na kwa mpango kamili wa Mungu. Haleluya. Kuna vitu unatakiwa utazame sana.